Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حمد الله سبحانه وتعالى، tukiendelea katika darsa hii ya kitabu Mudhakiratu Ta'lim al-Lugha al-Arabiyya lighairi natiqina biha, tuko katika karatasi nambari 62 ambapo almuallif rahimahullah ta'ala, Allah mrehemu wa ghafara lahu, Allah msamehe makosa yake, min sifati rasuli sallallahu alaihi wasallam, karatasi 62 katika sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam shujaan kariman, alikuwa ni shujaa tena mkarimu, sadiqan aminan, msema kweli, sadiqan aminan, tena muaminifu. Akana saburan, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye subra sana, mutawadhi'an, tena mnyenyekevu sana. Yazuru almarda, ilikuwa akiwazuru, kuwatembelea wagonjwa. Wayusafihu ashabahu, alikuwa akiwapa mikono masahaba zake, akiwasalimia. Qabla an yusafihuhu, kabla hata yeye hao masahaba kumpa mkono yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ilikuwa akiwatangulia kuwapa mikono. Wayahtarimu jami'an, na alikuwa akiwaheshimu wote. Man yuqabiluhum, yule ambaye mwenye kumwendea na kumkabili kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa akimheshimu. Wayabda'u bisalami alaihim, na ilikuwa akianza kuwasalimia wao masahaba kabla hata wao kuanza kumsalimia yeye. Wakana yunadi ashabahu biahabbi alasma'i ilayhim, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yunadi, anawaita ashabahu, masahaba zake ridwanullahi ta'ala alaihim, biahabbi alasma' ilayhim, kwa majina ambayo wanayapendelea zaidi hao masahaba, ndio ambao majina hayo akiyatumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaita masahaba zake. Wakana rahiman, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye huruma sana bilmuslimin, kwa Waislamu. Waqad madahahu rabbuhu fi alquran alkarim, na kwa hakika alimsifu yeye Mola wake mlezi katika Qur'ani tukufu paliposema bilmu'minina, kwa waumini mtume huyo raufun, ni mpole, rahimun, tena mwenye huruma sana. Wawasafahu aidan, na vile vile Allah akamsifu tena vile vile, wa innaka, hakika yako wewe Muhammadi, la ala khuluqin adhim, uko juu ya tabia njema. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasifiwa tena na Allah subhanahu wa ta'ala. Min tawadhu'ihi sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa unyenyekevu wake, ndio tawadhu, miongoni mwa unyenyekevu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min tawadhu'ihi, miongoni mwa unyenyekevu wake alayhi salatu wassalam, annahu kana fi safar, alikuwa siku moja katika yupo safarini. Wa amara ashabahu, na akamrisha masahaba zake. Hapo imeandikwa bitahwi, lakini itakuwa ni makosa ya uchapishaji. Sahihi ni biislahi shatin, akaamrisha watengeneze mbuzi, mbuzi wamtengeneze. Faqala ahaduhum, akasema mmoja wao katika wale maswahaba, alayya dhabhuha, mimi nitamchinja. Waqala akhar, na mwingine akasema alayya salkhuha, mimi nitamchuna ngozi.
Waqala thalithun, na akasema wale watatu, alayya tabkhuha, mimi nitampika mbuzi huyo. Faqala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa alayya jam'u al-hitabi, na mimi nitakusanya nini? Kuni, nitakusanya kuni. Faqalu ya Rasulullah, wakasema masahaba, ewe mjumbe wa Allah, nakfika al-amal, sisi tunakutosha sisi, wewe tunakutosha sisi kwa kufanya kazi, acha sisi tumalizie, wewe usifanye kazi. Faqala, akasema sallallahu alaihi wasallam, alimtu, nafahamu, najua, annakum, hakika nyinyi, takfunani, najua nyinyi kuwa mnanitosheleza mimi, walakin, lakini, akrahu, nachukia, an atamayyaza alaykum, kujibabanua au kujipambanua baina yenu, nikawa mimi nikajiweka mtu fulani sifanyi kazi. Kwa hilo jambo mimi nachukia. Wa inna Allah, na ika Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwa ametakasika na makosa, yakrahu, anachukia, min abdihi, kutokana na mja wake, an yurahu, kuonekaniwa awe mja wake, mutamayizan, ni mwenye kupambanuka, baina ashabihi, baina masahaba zake. Kwa na mimi ni jambo nachukia. Hadithi hii iko katika kitabu Sharhu Az-Zarqani juzuu ya 4 karatasi ya 265, lakini wanachuoni wanasema hadithi hii la asla lahu, haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad qala alayhi salatu wassalam, na kwa hakika alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-tawadhu, unyenyekevu, la yazidu al-abda illa rif'atan, unyenyekevu haumzidishi mja isipokuwa kumnyanyua. Kila ukinyenyekea Allah anakunyanyua, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, ma tawadhu ahadun illa rafa'ahu Allah, hatojidogosha akajiweka mnyenyekevu yoyote isipokuwa Allah atamnyanyua. Ukijidogosha ukanyenyekea, basi Allah atakunyanyua. Fatawadhu, basi nyenyekeeni, yani fanyaneni, yani unyenyekevu baina yenu. Yarfa'akumullah, Allah atakunyanyueni. Kanzul Iman au Kanzul A'mal, katika kitabu Kanzul A'mal. Haya, kisha akaendelea akasema husnu takhallusi, yani kujinasua kuliko kuzuri, kujinasua kuliko kuzuri. Hivi ni kama anaelezea katika kitabu cha lugha ili kupata mifradati mipya, maneno mapya, misamiati. Kwa anatoa kisa kingine. Kisa kingine anasema kujinasua kuliko kuzuri. Anasema tanabba rajulun fi ayami al-Ma'mun, bwana mmoja tanabba rajul, maana yake alijifanya nabii, fi ayami al-Ma'mun, katika zama za Ma'mun. Na Ma'mun amesema huwa ni Abul Abbas, kwa kiitwa Abul Abbas Abdullah ibn Harun ar-Rashid. Huyu ilikuwa ni mwanae Harun ar-Rashid katika daulatu al-Abbasiyya, alikuwa ni mmoja katika makhalifa wa daulatu al-Abbasiyya. Sasa anasema siku moja alidai bwana mmoja unabii, wadaa innahu Ibrahim, kisha akadai kuwa yeye ni Ibrahim. Hakika yeye wadaa, akadai innahu, kwa hakika yake Ibrahim ni Ibrahim al-Khalil alayhi salam, kipenzi cha Allah alayhi salam. Faqala lahu al-Mamun, Mamun akamwambia yeye, inna Ibrahima, hakika Nabii Allah Ibrahim, kanat lahu mu'jizatun, ilikuwa yeye ana miujiza, wa barahin, kadhalika alikuwa na burhan, ndio hiyo yani ana hoja ako nazo. Qala wama barahinu, qala, akasema yule mtu, wama barahinuhu, ni zipi hizo burhani zake, yani hoja zake? Qal, akasema udrimat lahu naran, aliwashiwa moto, yani uqidat lahu, moto uliwashwa kwake yeye. Wa ulqiya fiha, kisha akatumbukizwa katika moto. Fasarat alayhi bardan, fasarat alayhi, ule moto ukawa juu ya Ibrahim alayhi salam bardan, ukawa ni baridi, wa salaman, na ukawa una amani kwa Ibrahim, haukumdhuru. Wa nahnu, na sisi, nuqidu laka naran, tutakuashia wewe moto. Wanatorahuk, kisha tutakurembea, fiha, katika moto. Fa in kanat alayka, Ikiwa kwako yeye kuna kama kanat alayhi, kama yale yaliyokuwekwa kwa Ibrahim, kweli wewe kama wewe unabii kweli ukafanya hivyo baada ya kutumbukiza katika moto, ukafanya kama alivyofanya Ibrahim alayhi salam, amanna bika, tutakuamini wewe. Qala, akasema yule bwana, uridu wahidatan akhaffa min hadhihi, nataka muujiza mmoja tu ambao uko chini sana zaidi ya huu ulionipa. Unaona muujiza mkubwa sana kwangu mimi, sitotoboa. Anasema vijana, nipeni muujiza mwingine mdogo min hadhihi kuliko. Qala fabarahinu Musa, wakaambiwa tena hoja ya Musa, hoja zile za Musa alayhi salam. Qala, akasema sasa wama barahinuhu, hasa Musa hoja zake ni zipi? Qala, kwa ya Ibrahimu ikamshinda, akapoa za Musa. Musa alqa asahu, alirembea au alitupa ile fimbo yake aliyokuwa nayo. Fa idha hiya hayyatun, tahamaki ile fimbo imeshageuka kuwa nyoka. Tas'a, inatembea. Kwa hiyo wadaraba biha albahr, kisha kwa fimbo hiyo akapigia kutumia fimbo hiyo bahari. Famfalaq, yani bahari ile ikatawanyika ikapasuka. Wa adkhala yadahu fi jaybihi, kisha akaingiza mkono wake katika mfuko wake wa kanzu au nguo yake. Fa akhrajaha bayda, alipotoa ule mkono ukawa ni mweupe. Qal, akasema wa hadhihi alayhi as'ab, kadhalika miujiza hii kwangu mimi ni mizito zaidi min al-aula au min al-ula, afwan, min al-ula, kuliko ule muujiza wa mwanzo mlionipa. Huu ni mgumu zaidi kuliko hata ule wa Ibrahim. Qal, akaambiwa basi fabarahinu Isa, basi miujiza na hoja za Isa alayhi salam. Qala wama hi, akasema ni zipi sasa hizo za Isa alayhi salam? Qala ihya'ul mauta, ni kuwafufua maiti, ni kuwafufua maiti. Qal, akasema sasa makanuka, hapo hapo mimi ili naliweza. Makanuka manake bakia hapo hapo, ili naliweza la kufufua maiti. Qad wasaltu, hasa hapo nimefika. Ana mimi adribu raqabata alqadhi, nitaipiga nitaikata shingo ya huyu qadhi, huyu hakim ambaye anaitwa Yahya ibn Aktham, nitamuua mimi, nitamkata shingo yake, hii naiweza. Wa uhyihi lakum saata, kisha yeye nitamuhisha jisali moja tu. Baada ya jisali moja niachieni mimi, nitamrejeshea nini roho yake. Sawa. Faqala Yahya, yule Yahya akasema ambaye ni qadhi, ana awwalu man amana bika, mimi ndo wa mwanzo kukuamini wewe, mimi nakuamini wewe, kwa hiyo nishakuamini. Akaogopa, akaona hapa nitauawa na huyu si nabii wala si chochote, muhuni tu. Mimi nishakuamini wewe, kwa mimi awwalu man amana bik, mimi ndo wa mwanzo kukuamini wewe. Wasaddaqak, na mimi ndo wa mwanzo kukusadikisha wewe. Kwa akafanya nini? Akafanya takhallus, akajikwepa, akakwepa, akaona mtego atakuja kuniua huyu, wala hawezi kunirejesha. Kwa hiyo mimi nishakuamini na nishakusadikisha. Watanabba akhar, na mwingine naye akajifanya nabii fi zamani al-Ma'mun, katika zama za Ma'mun. Faqala al-Ma'mun, Ma'mun akasema uridu minka batikhan, nataka kutoka kwako batikh. Batikh ni tikiti maji, nataka kutoka kwako tikiti maji. Fi hadhihi saati, katika muda huu. Qala, akasema amhilni, nipe muda, thalathata ayyam, nipe kipindi, nipe muda kama siku tatu. Qala, akasema ma uriduhu illa saata, mimi sitaki kukupa isipokuwa jisali moja tu. Qala, akasema manake jisali moja kusudia muda mdogo tu. Ma ansaftani, bado hujanifanyia uadilifu, hujanifanyia insafu. Ya amira almu'minin, ewe amiri wa waumini wa Islam. Idha kana Allah ta'ala, pindi atakapokuwa Allah aliyekuwa ametukuka, alladhi ambaye khalaqa as-samawati wal arda, aliumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika kipindi cha muda wa siku ngapi? Sita.
Siku sita. Mkisha hizo siku sita, ma yukhrijuhu, halitoi hilo tikiti maji, sawa? Ma yukhriju ay ma yukhriju, hiyo tikiti maji yani batikhan, halitoi illa fi thalathati ashhuri, isipokuwa baada ya miezi mitatu ndio tikiti maji nalo latolewa. Fama tasbiru anta alayya thalathata ayyam, kwa nini usisubiri kwangu mimi siku tatu, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya hizo siku sita pia ile tikiti maji halitoi mpaka baada ya miezi mingapi? Miezi mitatu. Kwa nini mimi usinipe siku tatu? Fadhahika minhu, akacheka sana yule khalifa, wasalahu, kisha ene kamwacha akaendelea. Sawa. Kwa ilikuwa ni ujanja ujanja, wala si manabii waongo, kadhabu. Lakini ameleta visa hivi ili kukupa maneno mageni mageni. Kisha akasema maana alkalimat, maana ya maneno. Alkalimatu, neno, ayyam, ayyam maana yake ahdun, ni ahadi au zaman, muda, siku yani. Baina yadayhi maana yake amamahu, mbele yake. Khabaru alqa maana yake rama, ni ile kurembea, kutupa. Khabaruhu, habari yake, ay amruhu, jambo lake. Raqabatun ay maana yake raqabatun ni ile unqun, yani shingo. Almu'jizatu, mu'jiza, amrun khariqun, ni jambo khariqun lil'adati, ni jambo ambalo lenye kutoka nje ya ada. Yudhhiruhu Allah, hulidhihirisha jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala, ala yadi rasuli min rusulihi, katika mkono, kupitia mkono wa mtume wake miongoni mwa mitume yake. Alkalimatu maana yake, neno maana yake. Iddaa, amedai. Qala kadhiban, ni kusema uongo. Amana ni kuamini, ay saddaqa, ndio kuamini, kusadikisha. Almamun ahadu khulafai al-Abbasiyya, ni mmoja katika makhalifa wa daulatu al-Abbasiyya. Sanulqika, ay maana yake sanatrahuka, tutakurembea, tutakutupa. Sanarmika maana yake tutakurembea. Jaizatun, jaiza maana yake mukafaatun. Jaizatun yani kama zawadi, jaizatun kama zawadi. Kwa ndio mukafaa maana yake ni kama posho, mtu anapewa posho. Ndo nasikia baadhi ya jamiati zina mukafaa, yani maana yake zina posho, wanafunzi wanapewa posho. Wasfu alqalam, yani sifa. Wasfu maana yake ni ile sifa ya kalamu, namna ya kalamu ilivyo, sifa zake. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah alikuwa ametukuka, iqra, soma, imedondoka wao, wa rabbuka al-akram, na Mola wako mlezi al-akram ni kushinda wote. Alladhi allama bil qalam, au amefunza kwa kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mtu mwanadamu yale ambayo hayajui. Kalamu ikatajwa. Kisha katika aya nyingine nun, kwa nun alqalami wama yasturun, nun walqalam, na hapa na kalamu, wama, na yale ambayo yasturun, wenye kuyaandika. Kisha akasema ma huwa alqalam, ni ipi kalamu? Alqalamu alatul kitabati, kalamu ni ala ya kuandikia. Kalamu ni ala ya kuandikia. Kalamu ni ala ya kuandikia. Wa miftahu alijabati, na ndiyo miftah, ndiyo ufunguo wa majawabu. Alqalamu lisanun, qalam lisanu ni ulimi, la yantiqu, hautamki, hauzungumzi. Liannahu, hakika ya kalam, yutarjimu, ina tafsiri ma yale ambayo fil jinani, yako katika moyo, alqalb aljinan, biafsahi bayani, kwa ubainifu uliokuwa wazi zaidi. Wa rubbama kanat faidatuhu, na huenda ikawa faida yake ya kalamu lilinsani, kwa mwanadamu, faida yake ikawa akthara min faidati lisan, faida yake ikawa ni kubwa zaidi kuliko faida ya huo ulimi wake. Fayuhdhiru alghaiba, inamuhudhurisha, manake inamleta karibu yule ambaye yuko mbali. Wa in tala bu'duhu, hata kama umbali wake utakuwa mbali, utakuwa mbali zaidi, lakini itamleta karibu. Wayujaddidu almadhi, kadhalika kalamu inafanya upya yale mambo yote yaliyopita yaliyotangulia. Wa in qadima ahduhu, Hata kama zama zake itakuwa zimeshatangulia. Angalia mambo ya zamani, lakini kalamu inaandika historia ya mwaka sijui 1100 ngapi, mwaka 1100 ngapi. Sawa. Kadhalika wayujma'u baina al-ikhwan, hiyo kalamu inakusanya baina ya ndugu, wal asdiqa, na marafiki, fil afrahi wal ahzan, katika furaha na huzuni. Wayusma'u, na hiyo kalamu inawasikilizisha ahla sharqi wal gharb, watu wa mashariki na magharibi. Min sautin, kwa sauti ambayo inasikilikana kwa kalamu hiyo. Wayas'a fi qada'i alhajat, na hiyo kalamu inaenda na kutembea katika fi qada'i alhajat, katika kuhukumu na kuyamaliza zile haja zao, zile haja inazimaliza kalamu. Wayaqumu maqama an-nas, na kalamu inasimama sehemu ya watu, fi almukhatabat, katika mazungumzo nayo inasimama kama inazungumza. Wal mukatabat, na katika kuandika inasimama kama inaandika. Fahuwa iddatul muallifin, hiyo kalamu ni moja katika miongoni mwa watu waandishi wanaoandika. Wal kitab, na ni moja katika vitabu. Kwa fahuwa iddatul muallifin ni moja katika wale waandishi, wal kitab, na ni moja katika kitabu hiyo kalamu. Anasema takra'ul kitaba, wewe unasoma kitabu, wakatibu qad ghaba, na kwa hakika hali ya kuwa mwandishi wake ameshaondoka, hayuko, pengine ameshafariki, au dufina fi turab, au ameshazikwa katika udongo, yukaburini, wewe unasoma kwa ile maandishi aliyoyaacha. Kwa acha maandishi mema, wacha maandishi ya kheri, wacha kheri huku nyuma. Watara almuallifa, na unamuona mwandishi, tamdhi alayhi aluluf, inapita kwake miaka mingi, elfu miaka tele inapita kwake. Wa huwa baina an-nas ma'rufu, lakini baina ya watu ni mtu mwenye kujulikana. Tamdhi alayhi aluluf wa huwa baina an-nas ma'ruf, miaka mingi inapita kwa sababu ya ile ilmu aliyoiacha aliyoiandika, anakuwa bado ni maarufu mpaka leo. Tunamtaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na wengineo katika Imam Bukhari na wengineo, na tunaombea dua. Yantafi alayhi alqasi waddani ala ikhtilaf alazmani. Yantafi alayhi alqasi, ananufaika kwa kalamu hiyo alqasi ambaye subhana alladhi asra bi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, ndio maana yake, yani aqsa kitu mbali. Alqasi aliye mbali, waddani na aliye karibu, wote wananufaika ala ikhtilafi alazman, kutofautika muda. Kila wakati unaokuja watu wananufaika kwa yale maandishi aliyoyaacha. Muda unatofautiana, lakini watu wananufaika kwa nini? Maandishi aliyoacha. Kwa kumalizia, wajibu tilmidhi dakhil almadrasati, wajibu wa mwanafunzi ndani ya madrasa. Alwajibu ala tilmidhi, wajibu wa mwanafunzi, addawamu fil madrasati, adumu katika madrasa. Walhuduru mubakira, na ahudhurie mapema mno darasani. Wadukhulu alfasl fi alfasli, na ingie darasani, fil mawaidi almuhaddadati, katika wakati uliopangwa, bihuduin, kwa upole, wa nidhami, na nidhamu. Waljulusu duna kalami, na kukaa pasina na mazungumzo, kuzungumza, au dajjatin, au akafanya fujo. Hina yadkhulu almudarrisu, wakati atakapoingia mwalimu, fil fasli, katika darasa. Walisgha, na kusikiliza kwa makini, ilayhi, huyo mwalimu kumsikiliza kwa makini, bikulli ma yaqulu, kwa kila ambacho anachokizungumza. Wa an yuaddiya ma yatlubuhu minhu, wa an yuaddiya, na atekeleze ma yale ambayo yatlubuhu minhu, yanayotakikana kutoka kwake. Mwalimu anaotaka kutoka kwake, akisema afanye kazi ya nyumbani, amalul manzil, kazi ya nyumbani, basi afanye. Wa idha arada an yasala suala, na pindi anapotaka kuuliza swali kwa mwalimu, wajaba alayhi, inawajibika kwake, an yantadhira, asubiri, angojee, hatta yantahi almudarrisu, mpaka mwalimu amalize, ani sharhi, kusherehesha ile darsa na maelezo, ndio aulize swali.
Thumma yasalu bihudu'in, kisha tauliza kwa utulivu. Wa adamu kadhalika wa adami tahadduthi ma jarihi, naweza kusema hivyo au kuanzisha wa adamu tahadduthi ma jarihi, na pasina na kuzungumza pamoja na jirani yake aliyekaa naye pembezoni mwake, au dhahki, au kucheka, fi waqti darsi, katika wakati wa darasa, au intiqali, au kuondoka, kugura, kuondoka min makani ila makani akhar, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, duna idhni almudarrisi, pasina na idhni ya mwalimu, hiyo haitakikani. Wa taqdimu almusaadati, kadhalika anatakiwa mwanafunzi atangulize, afanye yani kusaidia, kufanya musaada ila zumalaihi at-tullab, kwa marafiki zake wanafunzi, kullama amkana dhalika, kila atakapomakinika katika jambo hilo. Kwa hiyo hiyo ndio wajibu wa mwanafunzi ndani ya darsa. Tumalizie hii tuweke sawa. Wajibu tilmidhi, wajibu wa mwanafunzi kharija almadrasati, nje ya madrasa. Ala tilmidhi, ni juu ya mwanafunzi, yani ni lazima an takuna akhlaquhu aliyatan, ziwe tabia zake ni za juu, rafia, tayyibatan, tena mzuri, wasuluku muhtarama, ziwe tabia zake ni zenye kuheshimiwa. Imeeleweka? An yatabaada an dhawil akhlaqi alfasida, wa an yatabaada, na atakikana mwanafunzi ajiepushe, akienao mbali, an dhawil akhlaqi alfasida, wale wenye tabia chafu mbaya, tabia haribifu. Wa an yakhtara alasdiqa, na achague akhitari marafiki wazuri, min dhawil akhlaqi alkarima, wale ambao wenye tabia mzuri na tukufu. Alla yajlisa, wala asiketi, asikae, fi amakini alammati, katika sehemu za watu wa jumla, maskani, anajikalia tu watu tele, mkungu bobo wape na kato, hatakikani hivyo. Alayhi, ni juu yake, an yuqassima waqtahu, augawanye wakati wake, taksiman daqiqan, taksiban daqiqan, ugawanyo wa ndani sana, wa deep sana, in deep, ugawanyo mzuri maisha yake na wakati wake, kwa sababu alwaqtu aghla ala alinsan wala siyama talib alilm, wakati ni aghali sana kwa mwanadamu, hasa hasa mwanafunzi. Asema fallabu lahu waqtu, kucheza mchezo uwe na wakati wake, muayyanun, wakati maalumu, muhaddadun, wenye kuwekewa kwa muda maalum. Walmudhakaratu, kadhalika kufanya muraja, kufanya mudhakara, laha waqtun muayyan, vile vile uwe na wakati maalum, kafin, wenye kutosheleza. Wa an yaquma biadai wajibatihi, wa an yaquma, na asimamie, biadai wajibatihi, kutekeleza wajibu wake, hatta yakuna min nasibihi an-najah, mpaka apate, an yakuna, awe, min nasibihi, katika ule mpangilio wake aliopanga katika nasibu yake, nafasi yake, an-najah, katika ile nafasi yake awe ni mwenye kufaulu, afaulu katika yale masomo yake na mambo yake mengine katika elimu. Kwa hiyo tutafikia hapa, wajazakumullahu khairan, tutakuja kuendelea insha Allah katika darasa inayofuata. Subhanakallahumma.